Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman. Amma ba'd, as'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuma wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma wa an yaftaha lana futuha al-ulama wal 'arifin. Allahumma amin. Leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika babu kitabu swala, hapana, babu al-haidh, mlango wa hedhi. Na tukisema hedhi hii inajulikana wala haihitaji sherehe nyingi. Hedhi maana yake ni damu inayotoka kwa mwanamke aliyebaleghe, na hiyo damu kutoka kwake ni alama kwamba huyu mwanamke yuko na afya. Mwanamke asiyetokwa na hedhi, basi huyo yuko na matatizo ya kiafya, kuna haja arudi mahospitalini aende akaijulie afya yake. Hiyo ndio yaitwa alhaidh. Na kuna damu ya pili inaitwa nifasi. Nifasi ni damu inayotoka kwa mwanamke baada ya kuzaa, huitwa nifasi, na inaweza ikatoka siku mbili kabla ya kuzaa. Leo si Ijumaa, leo ikatoka Alhamisi au Jumatano, uwezekano huo upo pia, itaitwa nifasi. Halafu kuna damu ya inaitwa istihadha. Damu istihadha ni damu ambayo inatoka kwa mwanamke bila sababu tu, na damu hii mara nyingi inakuwa ni maradhi, matatizo ya kiafya kwa mwanamke, inaitwa alistihadha. Hizi ndio damu tatu ambazo yuko nazo mwanamke. Katika hizi tatu hakuna moja ambayo mwanaume yuko nayo, tuko pamoja? Bali hizi damu zote zinamhusu mwanamke. Kwa hiyo mlango wa leo unawahusu kwa 80% wanawake, sawa eh? Na sisi wanaume unatuhusu kwa 20%. Tuko pamoja? Naam. Hadithi ya 39 kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema, anna Fatimata binta Abi Hubaysh, hakika Fatima binti Abi Hubaysh sa'alat an-nabiyya, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa'alat an-nabiyya, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema huyu mama, inni ustahadhu, mimi napatwa na hedhi, napatwa na hedhi kila siku damu yatoka. Fala atuhuru, lakini sitwahariki. Kila akijisafisha bado inaonekana damu inatoka, kila akijitoharisha bado mchuruziko unaonekana. Afa adau salata, hivi niache swala? Maana yake niache kuswali? Kwa sababu kawaida ilivyo mwanamke akiwa na hizi damu maana yake aswali. Hizi damu mbili, ya tatu hii anatakiwa kuswali, hata kama hiyo inatoka anatakiwa kuswali. Afa adau salata, hivi niache swala? Qala, Mtume akasema la, hapana. Inna dhalika irqun, hakika hicho ni kijimshipa. Inna dhalika Hakika hicho, hiyo damu inayotoka hiyo sio damu, irqun nini? Ni mshipa, yani ule mshipa umepasuka. Kwa hiyo ulipopasuka infajar, yani umejiachia kama umelipuka. Kwa hiyo ulipojiachia ile damu ikawa inatoka. Walakin, lakini, da'i salata, iache swala, qadra al-ayyam, kiasi cha masiku. Da'i salata, iache swala, yani acha kuswali, qadra al-ayyami, kiasi cha masiku, allati, masiku ambayo, kunti, umekuwa, tahidhina fiha, unapata hedhi, fiha, katika masiku hayo. Mtume amwambia yule mama iache swala kipindi gani? Kipindi cha yale masiku ambayo unapata nini? Hedhi. Thumma ightasili, kisha oga, wasalli, na uswali. Wa fi riwaya, katika riwaya Mtume akamwambia walaisat bilhaidha, hiyo sio hedhi. Walaisat bilhaidha, haikuwa nini? Hedhi. Fa idha aqbalat alhaidha, pindi inapokuja hedhi, Mtume amwambia yule mama, inapokuja ile hedhi, fatruki salata fiha, acha kuswali, fiha, katika masiku hayo. Fa idha aqbalat alhaidha, pindi inapokuja ile hedhi, fatruki salata, acha swala, fiha, katika masiku hayo. Fa idha dhahaba qadruha, halafu ikiondoka kiasi chake. Fa idha dhahaba, itakapoondoka hiyo damu, kadruha, kile kiasi chake, faghsili, osha, anki, kutokana na wewe, adama, damu, wasalli, na uswali, wasalli, na uswali. Sawa? Naam. Hadithi hii hapa pana mambo kadhaa. Yani huyu mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kwamba yeye anatokwa na damu, yeye aache kuswali. Lakini istifsari ile Mtume kumuuliza uliza, Mtume alijua kwamba hiyo sio nini, sio hedhi. Tuko pamoja? Mtume akamwambia hiyo damu yako sio damu ya hedhi, bali wewe acha swala katika yale masiku ya nini, ya hedhi. Halafu yale masiku yakiondoka, endelea kuswali. Mfano, mwanamke siku zake za hedhi ni siku 7, imefika siku ya 7 damu ile ya hedhi haijakatika, imekwenda siku ya 8 damu haijakatika, imekwenda siku ya 10, na yeye kawaida yake siku ngapi? Siku 7. Hii damu itakayotoka siku ya 8 hii inaitwa damu ya maradhi. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mtume alimuuliza yule mama, wewe kwani wakaa siku ngapi wewe? Yani akamhoji yule mama akajieleza. Kwa hiyo Mtume akamwambia, sasa wewe cha kufanya, kwa sababu siku zako za hedhi siwazijua, ile hedhi ikija kaa zile siku zako unazozijua, kisha zile siku zitakazoendelea baada ya pale na damu ikawa inatoka, wewe unatakiwa uendelee kuswali, kwa sababu hii itakuwa sio nini? Sio hedhi, itakuwa ni damu ya maradhi. Sawa? Haya ndio maelezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia huyu mama. Na uzuri ni kwamba damu ya hedhi inatofautiana. Hata Sheikh Saleh Al-Uthaymeen ana risala yake inaitwa Ad-Dima'u At-Tabi'iyya.
Ndani ile risala kuna pahala shekhe ameweka baadhi ya hoja ikionyesha kwamba kuna utofauti kati ya damu ya hedhi na damu istihadha. Damu ya hedhi kidogo ni nzito, kidogo ni nzito, halafu kama sijasahau ina kijiharufu, halafu kama vile ni nyeusi nyeusi hivi. Wajua mtu alioa anamuona mkewe, sawa? Kwa hiyo hata ile damu hata hii kwa muda mwingine kama nikikosea ni sahihi nikosolewe, tuko pamoja, kwa sababu sijaishi hilo tukio, lakini aliyeishi hilo tukio basi anaweza kutoa huo ufafanuzi zaidi. Lakini shekhe ametaja pale kwamba damu ile ya hedhi kidogo ni nzito, halafu ina kijiharufu, yani ni kali kidogo ile damu, tofauti na damu istihadha kwamba ni nyepesi ya kawaida tu. Kwa hiyo mwanamke yeye atajua kupambanua kwamba ile ya mara ya kwanza mbona ilikuwa ni nyeusi nyeusi, ilikuwa ni nzito, halafu baada ya zile siku zake kumalizika anaona bado kuna damu inatoka, lakini hii inayotoka sio kama ile ya mwanzo. Basi tumwambia hedhi yako imemalizika, na hii inayotoka ni damu ya kawaida, unatakiwa uendelee kuswali. Na kama ameolewa, basi ule mume anaruhusiwa kujipakulia. Sawa? Hapo nitakuwa nimeeleweka. Wala haimzuii mtu kwamba asifanye tendo la jimai. Kwa nini? Kwa sababu ile inazingatiwa kwamba ni damu ya nini? Ya maradhi. Wala labda mume mwenyewe atakapoona hapana, siwezi kweli hivi hivi, basi ndio kaambiwa mathna wa thulatha wa rubaa. Naam. Alhadithu al-arba'un an Aisha radhiyallahu anha. Naam, qalat, asema bi Aisha, anna umma Habibata, hakika Ummu Habiba, ustuhidat 7 sinina. Ustuhidat, alipatwa na hedhi 7 sinina, miaka 7. Damu ile yatoka tu miaka 7. Fasalat Rasulullah. Tukisema damu ilikuwa yatoka, ile damu hata ya siko maana muda wote yatoka tu ya da, kuna muda inakaa kidogo inatoka, inakaa kidogo inatoka, yani hivyo hivyo. Sio kwamba eti ndio inachuruzika tu hivi, hayo itakuwa si maisha. Inatoka kidogo inakaa, inatoka kidogo inakaa. Kwa hiyo alipatwa na hedhi 7 sinina, miaka 7, yani alikuwa anatokwa na damu, lakini uhalisia ilikuwa sio damu ya hedhi. Fasalat Rasulallahi an dhalika, akamuuliza Mtume kuhusu jambo hilo. Faamaraha an taghtasila, Mtume akamwamrisha huyu mama aoge. Alikuwa na damu sio ya hedhi, ilikuwa ni damu ya maradhi. Faamaraha an taghtasila, Mtume akamwambia yule mama aoge. Fakanat taghtasilu, akawa yule mama anaoga likulli salatin, katika kila swala. Kwa hiyo mwanamke ambaye yuko na maradhi, yuko na damu hii ambayo si hedhi wala sio nifasi, hii damu haimzuii yeye kufanya nini? Kuswali. Atatakiwa aswali pamoja na kufanya ibada zingine, lakini atakuwa anaoga sio kila muda wa swala. Fakanat taghtasilu likulli swala, huyu mama alikuwa anaoga kila muda wa swala. Wanawachuoni wa hakiki wa hadithi wanasema ilikuwa ni mapendekezo yake. Nani? Huyu mama yeye mwenyewe ndio akawa kila muda wa swala anaoga, lakini sio amri ya nani? Ya Mtume kwamba kila muda wa swala akaoge. Mtume alimwambia tu aoge, maana yake kama ni kwa siku aoge mara moja akiweza, lakini kuoga kila muda wa swala Mtume hakumwambia.
Ama yeye ndiye aliamua kuoga kila wakati wa swala, kwa sababu ukimwambia mwanamke kila muda wa swala aoge kidogo ni nzito hivi. Muda mwingine uko safarini, umetoka mara uko njiani huko, ukisema kila muda wa swala ukaoge itakuwa ni nzito. Na uhalisia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah hajaweka tabu katika dini yenu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, dini haina ugumu. Kwa hiyo huyu mama mwenyewe ndiye alikuwa anaoga kila muda wa swala. Kwa hiyo hicho kipengele hapo tuwe makini nacho. Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kuntu aghtasilu, nilikuwa ninaoga, ana mimi, wa Rasulullahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, katika chombo kimoja, kilana junubun, sote tuko na janaba. Kilana junubun, sote tuko na janaba. Wa kana ya'muruni, na alikuwa Mtume ananiamrisha, fa'ataziru, navaa kikoi. Fa'ataziru yani najifunga nguo ya chini. Izari ni nguo ya chini, kikoi inaita izari. Sasa Bibi Aisha asema alikuwa Mtume ya'muruni, kuniamrisha, fa'ataziru, nivae nguo ya chini, ajifunge. Fayubashiruni, kisha Mtume ananikumbatia. Mubashara ni kule kumkumbatia mkeo, kumkusanya. Wa ana haidhun, na mimi niko na hedhi. Kwa maana ukiwa na mke akiwa katika siku zake, si kwa maana usile naye au usilale naye au usiketi naye wala kumkumbatia hata kumpiga busu. Ah, yuko na hedhi bwana, wewe mchafu. Hapana, Mtume alikuwa afanyi hivyo. Bibi Aisha anaeleza kwamba ilikuwa Mtume anatoa maelekezo tu, jifunge maeneo yako ya siri hapa. Bibi Aisha huchukua nguo akajifunga, kuliko bakia kote akamwachia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuna hadithi aliulizwa kuhusu kumwingilia mwanamke katika hedhi, akasema la, isna'u kulla shay'in illa nikaha, fanyeni kila kitu isipokuwa ndoa tu ndio usifanye kila kitu. Na ndio maana inatolewa tahadhari kabla ya kila kitu, yule mwanamke ajifunge. Kama kuna leo kuna vitu wanaita nini yale mapedi, pedi, si pedi, zile. Kwa hiyo anajistiri vizuri, akajifunga, aifiche sehemu yake, ili hata huyu mume zile akili zikianza kubadilika asiwe na uwezo wa nini wa kuingiza. Lakini hivi hivi shekhe, itakuwa ni jambo zito sana, kwa sababu wallahi ni jambo, kuna watu wa muda mwingine wanakuwa kama vile hayawani hayawani hayawani. Kwa hiyo Bibi Aisha alieleza kwamba Mtume alikuwa anachukua nini? Tahadhari. Fayubashiruni wa ana haid. Wa kana yukhriju ra'sahu, na Mtume alikuwa anatoa kichwa chake, ilayya, kwangu mimi. Yani Mtume amekaa msikitini, kama mnavyojua kwamba mlango wa nyumbani kwa Mtume ndio mlango huo wa msikitini. Kwa hiyo Mtume akiingiza kichwa huko nyumbani kwake, akitoa huko msikitini. Sawa eh? Kwa sababu ya dhiki ya maisha, tabu ya maisha. Yaani huko nyumbani uko wapi? Kwa hiyo unalalia nyumbani, unamkia msikitini. Naam. Kwa hiyo ukiwa na tabu muda mwingine mkumbuke nani? Rasulullah. Naam, wa huwa mu'takif, ikiwa Mtume amekaa itikafu. Fa aghsiluhu, naosha kichwa chake, wa ana haidhun, na mimi nikiwa Niko na nini? Niko na hedhi. Naam. Kwa hiyo hapa tunafundishwa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na wake zake hata kama wakiwa katika siku zao. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yattakiu, anategemea au anajiegemeza. Yattakiu, anajiegemeza, fi hijri, katika mapaja yangu, katika mapaja yangu. Wa ana haidhun, mimi niko na hedhi. Fayaqra'u alquran, kisha anasoma Quran. Zote hizi ni adabu, tunaona namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na wake zake hata kama wakiwa katika siku zao. Mtume alikuwa anajiegemeza, analala katika mapaja ya mkewe. Ile damu kuna muda inakuwa kama vile na kijiharufu fulani hivi, lakini Rasulullah haoni tabu, analala hivyo hivyo. Kwa nini? Kuwa karibu na mkewe, kwa sababu kile ni kitu ambacho Allah amewaumba wanawake katika kitu hicho. Kwa hiyo usiwanyanyapae kama wana ukimwi, kuwa nao karibu, mbembeleze. Sawa Sheikh Bongo? Mbembeleze mkeo, simwache tu akaona kama vile nimeolewa na jambazi, hahisi kwamba ni kweli nimeolewa na mume. Sawa Sheikh? Tunasoma hizi hadithi tunajifundisha vitu vingi sana, namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na wake zake. Alhadithu thalith wal arba'un an Muadhata qalat, asema sa'altu Aishata radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha radhiyallahu anha, faqultu, nikasema ma balu lhaidhi, ana nini mwenye hedhi? Ma balu alhaidhi, ana nini mwenye hedhi? Taqdhi sauma, analipa funga, wala taqdhi salata, wala halipi swala. Muadhata, huyu ni mwanamke huyu. Kuna Muadhu mwanaume na Muadhata mwanamke. Asema nilimuuliza Aisha, ma balu lhaidhi, ana nini mwanamke mwenye hedhi? Taqdhi salata, taqdhi sauma, analipa funga, wala taqdhi salata, wala halipi swala. Faqalat, bibi Aisha akamuuliza huyu mwanamke akamwambia, aharuriyatun anti, hivi wewe ni haruria? Hivi wewe ni khawariji? Si mnajua makhawariji? Hata kuwasikia sikia tu makhawariji. Mara nyingi tukisema makhawariji maana yake ni waasi, kwa lugha fupi waasi, watu wanaojifanya kwamba tunataka tumtoe kiongozi madarakani, waasi, kwa lugha fupi tunaita makhawariji. Sasa zama baada ya mtume kufariki, kuna kijiji kinaitwa Harura. Katika kijiji hicho palitokea kundi asili ya makhawariji walitokea kwenye kijiji hicho kinaitwa Harura. Sasa hao makhawariji, moja ya misimamo yao ni kwamba mwanamke akitoka katika siku zake lazima aswali, lazima afunge, haijalishi alikaa siku ngapi. Sasa huyu mwanamke amuuliza nani? Aisha, mbona mwanamke mwenye hedhi analipa funga wala halipi swala? Bibi Aisha la akafikiria kidogo, inawezekana huyu ananiuliza ni katika wale makhawariji. Ndio akamuuliza, aharuriyatun anti, kwani wewe ni katika wale makhawariji ambao wanaona kwamba lazima mwanamke pia alipe nini? Swala. Fakultu, nikasema lastu biharuriya, sikuwa nani? Haruria, sikuwa mimi ni khawariji. Walakini asalu, lakini mimi nauliza katika njia ya kutaka kujua. Faqalat, Bibi Aisha akasema kana yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata. Kana yusibuna, ilikuwa inatupata, dhalika, hiyo damu ya hedhi. Fanu'maru biqada'i sawmi, tunaamrishwa kulipa funga. Wala nu'maru, wala hatuamrishwi, biqada'i salati, kulipa swala. Fanu'maru, tunaamrishwa, biqada'i sawmi, kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i salati, wala hatuamrishwi kulipa swala. Na moja katika kawaidi tano za fiqhi tulisema kawaida ya kwanza ni nini? Al-umuru bimaqasidiha. Kanuni ya pili katika kanuni za fiqhi tano, kuna kanuni tano za fiqhi. Ya pili kidogo kidogo tutakuwa tunazitaja. Almashaqqatu tajlibu taysira. Almashaqqatu tajlibu at-taysira, uzito unaleta wepesi. Hizi ni katika kanuni tano za fiqhi ambazo mambo yote ya fiqhi yanayokuja basi yanaingizwa katika hizi kaida. Masala yakija yanapimwa katika hizi kaida. Mambo yote unayojua yanapimwa katika hizi kaida, kanuni. Almashaqqatu tajlibu at-taysira, uzito huleta nini? Wepesi. Tulisoma kaida ya kwanza kule, al-umuru bimaqasidiha, kwamba mambo yote huzingatiwa nini? Makusudio. Kanuni ya pili, almashaqqatu tajlibu taysira, uzito huleta nini? Wepesi. Kukiwa kuna uzito, basi wepesi unakuja. Tumeambiwa kwamba haifai kula nini? Kitimoto, si ndivyo? Lakini siku ndio una njaa, umevikika, wataka kufa, wafanya nini? Unaruhusiwa. Kwa hiyo almashaka, yale mazito yanaleta wepesi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika damu ya hedhi, ile ni tabu, kwa sababu damu ya hedhi inamnyima raha. Haiwezekani kama siku zake ni siku saba, akimaliza siku saba aje kulipa swala za siku ngapi? Siku saba. Ataweza kweli? Wewe tu swala tano ukiambiwa zote uzikusanye kwa pamoja uziswali, utaona tabu. Vipi swala za siku saba? Kwa hiyo baada ya kuonekana pana uzito, pakaja nini? Wepesi. Almashaqqa tajlibu taysir.